Naam, karibu katika kitengo hiki cha maoni, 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 maoni. Na leo hii tuko na daktari wa maoni hapa na tutakuwa tunachanganua vitu kadhaa wa kadha. Naam, kitu cha kwanza ni kwamba Daddy Owen kampatia mtoto wa rais ball, kampatia mtoto wa rais ball, bali si mtoto tu, bali ni ule rais wa Arsenal, rais wa Arsenal. Daddy Owen alimpatia mtoto wake Declan Rice ball. Unaonaje jamani?
Kusema kweli ukiangalia Owen, Owen ni mchezaji mzuri tena sana. Ni mchezaji mwenye amecheza mpaka Liverpool.
Naam.
Ni mtu mwenye anajua ushupavu wa mpira.
Naam.
Kwa sababu sasa yeye kupatana na msichana wa rais ilikuwa mambo rahisi sana.
Mhm. Naam.
Ukiangalia hakuna kusweti. Ala pia rais pia ni mtu wa kupiga msichana wa rais ni wa kupiga hedi. Kichwa ni ya hedi.
Naam, naam, naam.
Ikawa unanipata?
Na unajua inajulikana kama ule Daddy Owen kwamba ni mtu wa 3 minute juu hata kuna time aliimba anataka dakika 3, dakika 3 tu.
Dakika 3.
Yeye ni mtu akawina, atakumbusha kwamba kijana using'ang'ane sana, bali kuwa tu mtu wa dakika 3. Ama unaonaje jamani?
Ni mtu wa dakika 3, alafu ikiwa akizidi sana ukijaribu kumuitisha raundi zingine anakuambia mbona mbona mbona.
Anakuambia hata mbona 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 mbona.
Mbona mbona. Mm. Mm.
Naam, sijui mwaka huu 2024 umepanga nini, bali kuna wale wamepanga wasinyonge. Unaonaje jamani?
Mimi nimepanga ya kwamba hii 2024 harusi nitakuwa nayo, na harusi yangu ikikuja hakuna kukula.
Mm. Mhm. Naam. Naam.
Ukikuja kama unataka kubeba chakula ati unapelekea umbwa, hiyo umbwa ikuje kama imevaa suti.
Mhm. Mm. Naam.
Mm.
Na sijui unaonaje hii unapata watu kwa maana mara mingi sana unapata mtu anakuja pale anamfanyia demu wake birthday.
Naam.
Unaonaje mambo ya birthday?
Naam.
Hii mwaka tumekataa mambo ya birthday. Unaonaje jamani?
Hiyo ni ushupavu, hiyo ni usenwengwe, hiyo ni ujinga, ni ukiritimba ya hali ya juu.
Mhm. Mhm. Ni ukiritimba jamani. Naam.
Vitu kama hizo tunaifanya dididididudum.
Kiti kiti kiti.
Tunazikemea. Mm.
Ah, naam. Wahenga pale hawakutulamba ukoko waliposema mkono moja yende, ingine yende yende, pile up, pile up, wacha yende yende.
Mm. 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 Kaende yende. Mm.
Na utapata kuna watu wame pile up maneno sana.
Mm.
Wale wana wivu, unawaambiaje jamani?
Wale wana wivu ni kuwa ningependa kuambia kwamba wivu kuwa nayo, kuwa nayo vizuri, kuwa nayo na pia tia bidii watoto wako wasikuwe na wivu kama wewe.
Naam. Mhm. Wivu ni kitu nzuri sana. Naam. Naam. Bado utapata kwamba watu wengi wanaambiwa ati tumewa cut off, ile ku cut off, ati kwa maana uko na wivu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi naona wivu si kitu mbaya sana jamani.
Mm. Wivu si kitu mbaya, kwa sababu unapata mtu una cut off, una cut off ule mtu anatembea kwa barabara anasikia shingo yake iko na kasoro.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo una cut off shingo ama una cut off rafiki?
Naam. Naam, kwa maana hata utapata watu wenye hisia mingi sana wanahisia kwamba vitu zimepanda.
Mm.
Na mimi husema hivi, mpanda ngazi, mpanda ngazi anapanda tu.
Panda ushu u.
Kwa hivyo kama unangoja maisha ishuke chini utangoja sana jamani.
Mm. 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 Na ukingoja sana kwamba kumbuka kina ethics pia walisema pandana maisha chuchwa tunapandana.
Mm. Panda na kwa hivyo naam, sijui pale katika Twitter utatufollow pale inaitwa X.
Eh. Mm.
Unajua XXX wewe?
XXX naijua ni video yenye mwalimu alikuwa anatufundisha na kuambia find the value of x, na wewe value of x wewe unajua x ni ya nini?
Naam. Naam.
Mm, mm,
Ni hayo tu tuko nao leo katika kitengo chetu cha maoni. Studio B, sijui kama utanipata.
mm, mm.
Studio B?
Studio B.